Unajua uigizaji ni kama ujauzito, haufichiki. Umeelewa? Hata wewe uka act alafu ukaficha familia yako, atatoka mtu atakuumbua tu, atasema nilimwona mume wako katika program fulani, na mke akisikia hivyo ataifuatilia. Na unajua dunia hii wambea wana sauti tamu kuliko wanaosema ukweli. Mbea anaweza kusema tu kwamba niliona mume wako katika scene fulani, mazee anashikashika mwanamke nini nini. Sasa mke wako atatafuta hiyo, kama akikosa atafuta yale maneno aliyoambiwa ndio ya kweli. Atakwambia mume wangu, mbona nasikia unaonekana ukishikashika watu and all that and all that. Unajua kuna watu wengine hawajui kwamba jambo ambalo wao wanachukia ndio bora. Kwa mfano, kama mimi nita act scene fulani alafu watu waone kama ni kweli, kama nimeact scene ya mapenzi na nimeact vizuri kiasi kwamba watu wanahisi ni kama huyu na act na yeye, si kama tuna act, ni kama tunafanya kweli. Huo ni ufundi wa yule mwigizaji, anafaa pongezwe kwa lile, kwa sababu amefanya kitu kikakaa kama ni cha kweli. Lakini katika watu wengine huwa wanaelewa vibaya, wanasema huyu wa act anafanya nini kweli. Sasa maneno kama haya yakija kufikia famili zetu na walikuwa hawajui, wanaona kama ni kweli. Mimi nawashauri watu, ikiwa uta act role fulani, umepewa role fulani, angalia nyuma, wewe na mkeo mahusiano yenu yako vipi? Wewe na mumeo mahusiano yako vipi? Wewe na boyfriend yako, girlfriend yako, mahusiano yako vipi? Kwa sababu hii sanaa nishaona mimi katika hii sanaa nyumba zinavunjwa na hii sanaa. Mke ameenda akafanya audition akapewa role, hakumwambia mume wake, anamwambia mume wake, oh, naenda kwa chama, naenda wapi, naenda wapi. Mume akuja akaona kwenye TV mke wake ameshikwa kiuno, hakutaka kujua ni sinema ni nini. Yeye aliona kumbe mke wangu anashikwa kiuno, alafu mimi namuona kwa TV, dunia nzima inamuona mke wangu anashikwa kiuno, na talaka inatoka. Tuambie waume zetu, kama mume wako hataki uwe msanii, acha. Ni njia mbili, aidha uchague ndoa ama uchague sanaa, lakini haiendi mbili. Lakini mimi kibinafsi katika role ambazo mimi napewa huwa huzungumza na mke wangu, nikamwambia bwana, kuna role fulani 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 niifanye, umeridhia? Wenzangu pia wafanye hivyo, kwa sababu hii sanaa tunafanya kama kweli. Unaweza kuact kama jambazi mpaka mtaani ukapigwa mawe, umeelewa? Ama mtaani kwenu kukaibwa kitu, wakasema yule jambazi wa TV yule ni huyu, na wewe ulikuwa ndio nasema hii sanaa ajabu yake ni kwamba wakati unapokuwa mzuri katika hii sanaa ndio unakuwa mbaya katika jamii. Unaelewa eh? Jamii wanaona kama kweli. Kuna rafiki yangu anaitwa Ayub Mshefa, alipewa role kitambo sana, na nampa mfano kwa sababu ni rafiki yangu ataelewa. Alipewa role kama yeye ana ukimwi katika ile ninino. Sasa ile alipokuwa akiact yeye aliact vizuri sana. Yale kukohoa kohoa, kujikuna kuna nini, mpaka mtaani watoto wanamuogopa. But to me he was a very good actor because he made it look like it was real. But you know, it also created a hatred from the public. Hawakuelewa hiyo. So lazima tufahamishe watu ambao wanajua kwamba hii ni sanaa na naigiza na naipenda, I'm passionate about it, na pia inaniletea nini? Hela. Jambo lingine ambalo hujaniuliza lakini nitakwambia ni kwamba sisi pia wasanii na waandishi pia tuonekane kwamba hii kazi tunayofanya inatusaidia. Nasikia? Si wewe unafanya kazi wanakuona watu kwa TV na umecharara. Watanzania wanasema wale watu ambao wana jina kubwa lakini mfuko una kitu. Tujaribu, pewa shilingi 10, chukua shilingi 5, jiweke sawa. Sasikia? Chukua shilingi 10, ekeza mahali. Kesho mtu akikuona anasema huyu ile kazi anafanya ni nzuri. Lakini sasa si tunataka tuonekane ni we want to be celebrities. Unanunua nguo za pesa nyingi, saa ya pesa nyingi, simu ya pesa nyingi, nini, alafu hiyo pesa ndio hiyo hiyo imekwisha. Kesho kipindi kikiisha huna kitu. Unakuja omba omba, pia unapatia sanaa jina baya. Tumeelewa namna hiyo eh? Pia kuwekeza ni muhimu na pia kuwa look yourself, look your status. Umeelewa? Kama ni mwigizaji mkubwa, onekana mwigizaji mkubwa katika vile ulivyo, vile kwenye jamii. Sio ni mwigizaji mkubwa alafu watu wanakupata kwa bao umelewa mpaka umejikojolea, umejinyelea. Sasa wewe mwigizaji mkubwa wapi? Wewe ni role model wa wapi? Lazima msanii awe role model kwa jamii. Waseme yule bwana ni msanii na anafunza jamii.